Umekutana tu na mgeni airport pale, umeshaanza kubeba mizigo, mabegi yote umechukua, umebeba wewe. Mimi nawaambiaga wageni, you take that one and you take that one and you take that one and I'll be taking this one and then we head into the vehicle.
Yes.
The jeep is right there, you see.
Eh, eh.
Wakenya nao wana tabia mbaya ya kutu sabotage.
Mm.
Mimi nishakutana na wageni kama hao katika experience ambazo nakwenda kukuelezea.
Acha.
Anafika tu mgeni unaona yuko makini makini.
Mm.
Unajaribu kuinteract naye positively kijamii, sociable, hii yuko. Siku ya pili ya tatu anaanza kukusogelea baada ya kuwa amekustudy, unaona kumbe ni mtu mzuri tu, tofauti na jinsi nilivyokuwa nimeelezewa kwamba ni mtu mbaya. Nilikuwa natembea na wageni kwenye nyasi ndefu, Hamadi pride ya simba ika boom shell. Kwa boom shell manake ile mmekutana ghafla, wewe wenyewe wafanya hop. Lakini wakifanya namna hiyo huwa wanawapa distance, wanarukia pale, wanaweza wakakimbia wakamove kama hatua 5, alafu wakasimama wakarelax, ili kuwa study mood zenu kwamba nyinyi ni watu wabaya au ni watu wazuri. Ile bibi akachanganyikiwa, akapanic. Baada ya kupanic akaruka upande wa pili, na zaidi ya hapo akataka kuruka akimbie.
Mm.
Kwa hiyo nilichofanya mimi ni kumwambia bwanake,
Right. Sasa Mr. Chacha, tulikuwa tunaongelea changamoto za kazi. Sasa ukaniambia kwamba katika hizi kazi umeshakutana na maracist. Na unahendoje watu kama hawa?
Yes sir.
Mm.
Kuendo kama nilivyosema mwanzoni, changamoto ziko nyingi sana.
Mm.
Kuna changamoto za watu wanaokuja wanataka kulazimisha uvunje sheria, wanakupima wakuone kama wewe ni cheap au expensive au ni mtu reputable au ni mtu na ile self esteem na self determination, unajitambua.
Mm. Very true, yeah. Mm-hmm. Very true. Mm-hmm. Mm-hmm.
Wanakusheki wakiona uko vizuri, kuna wale ambao wanaweza waka acknowledge hiyo, lakini kuna wengine ambao sasa ni maracist, wanaweza wakaenda mbele zaidi ya hapo, wakataka hata kuhumiliate.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Kwa mfano labda kuripoti ofisini, kwa sababu kuna ile falsafa ya mgeni ni mteja ni mfalme, basi wanaamini kwamba chochote watakachosema wao kitaeleweka.
Mm. Mm. Mm.
Kumbe kuna wakati mwingine hai practice.
Haiendi hivyo.
Itategemea pia na wewe ambaye una mhendo au unampa huduma, unawezaje kujieleza kwa wale ambako anakutuhumu ili na wao waweze kujua kwamba kosa sio lako, kosa ni lao.
Mm-hmm. Yes.
Lakini pia kuna ambao wanakwenda mbali zaidi, wanakuja wakiwa na ile racism na saba kabisa. Unajua kuna genetic, kuna watu by genes, by genetic wanasaba kabisa ni maracist, ni wabaguzi.
Mm. Mm.
Hata umfanye wenyewe wanawaita ma conservative, sisi tunawaita mahafidhina kwa Kiswahili.
Eh, maafidhina.
Kiswahili ni uhafidhina, yani wale wote wa misimamo fulani, hata umfanye nini huwezi kumwambia kwamba huwezi kumwambia Mwafrika ni binadamu.
Mm. Kabisa. Mtoi.
Kuna watu wanakuja anafikiri kwamba Mwafrika sio binadamu, ni kiumbe kingine, sub species of something.
Mm. Najua ni monkey or something. Eh.
Kumbe sisi ni binadamu wazuri zaidi kuliko wao.
Wow.
Sasa namna ya kuhandle hizo, kulingana na swali lako, kwanza kabisa unapokutana na mgeni kwa mara ya kwanza kabisa, ile first impression, unakutana naye labda ni uwanja wa ndege au wherever, kitu cha kwanza cha kuweza kuovercome racism behavior kwa mgeni ni wewe kuonyesha ni mtu una self confidence.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Yeah. Yeah. Mhm. Self.
Confidence, hicho ni cha kwanza.
Mm.
Cha pili, uonyeshe ndani ya dakika chache behavior yako, uonyeshe kwamba wewe ni mtu unajielewa.
Mhm. Uh-huh. Unajielewa.
Unajitambua, unajielewa.
Mm.
Sio mtu ambaye ukimuona mgeni au mzungu unaona kama umekutana na demigod, umekutana kama na Mungu mtu.
Mm, unaogopa.
Hiyo kuna wageni unapokutana naye tu mara ya kwanza anakusoma, unamuonaje? Anaanza kuuliza maswali ya ambushi ambushi haraka haraka, alafu anakuangalia umetulia.
Akupime huyu vipi? Mm.
Ukiwa umekutana tu na mgeni airport pale, umeshaanza kubeba mizigo, mabegi yote umechukua umebeba wewe. Mimi nawaambiaga wageni, you take that one and you take that one and you take that one and I'll be taking this one and then we head into the vehicle.
Yes.
The jeep is right there, you see.
Eh, eh.
Kuanzia hapo mgeni anajua huyu sio mtu wa kumsogelea kijinga jinga.
Eh, huu mpelekeshi huyu.
Ameshajua tayari. Lakini ukiwa mtu wa kujinyenyekeza sana, unyenyekevu ukipita kiasi, Mwalimu Nyerere alikuwa anasema ni upumbavu, ni ujinga.
Mm. Yeah.
Unyenyekevu unatakiwa uwe na kiwango cha wastani.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo kuanzia hapo unaanza kuwin ile behavior yake ya ubaguzi.
Sawa sawa.
Lakini akishafika porini na unaona bado anazidi kukuonyesha zile.
Mm.
Unajua kuna wageni wengine hata kushika mkono
Mm. Hataki.
hataki Sasa unajiuliza why? Umekuja kufanya nini Afrika?
Afu hutaki kushika mkono na Mwafrika.
No interaction. Kwa sababu wageni wengi wanapata taarifa hasi kuhusiana na Afrika, aidha huko BBC au huko CNN na sehemu zinginezo. Wanaambiwa kwamba Waafrika ni watu wezi, Waafrika ni watu corrupt, Waafrika ni watu violent, watu wa fujo fujo.
Magonjwa magonjwa.
Ukiwa na kamera yako hakikisha unaiweka vizuri, asija kuna wageni wanatokaga Kenya, Wakenya nao wana tabia mbaya ya kutu sabotage. Mimi nishakutana na wageni kama hao katika experience ambazo nakwenda kukuelezea.
Acha.
Anafika tu mgeni unaona yuko makini makini. Unajaribu kuinteract naye positively kijamii, sociable, hii yuko. Siku ya pili ya tatu anaanza kukusogelea baada ya kuwa amekustudy, unaona kumbe ni mtu mzuri tu, tofauti na jinsi nilivyokuwa nimeelezewa kwamba ni mtu mbaya. Basi baadaye mnavyoendelea nakwambia kabisa, unajua kule Kenya niliwaambia nyinyi ni watu wabaya.
Ndio maana ogopa.
Baadaye unamuelezea, unamwambia we not like that. Sisi ni binadamu, tuna upendo. When I saw you in the very first place, I saw the image of God in you. I saw you like I, although we differ in coloration.
Wow. Wow.
So I'm humble, I'm hospitable, I'm very polite to you. Forget no matter what mnaona huko CNN, mnaambiwa na watu, lakini sisi tuko tofauti. Na mimi huwa nafanya hosting. Siku ya mwisho, usiku wa mwisho, the last night, huwa nafanya hosting na waelezea wageni mila, desturi na culture zetu. Wanaondoka wakiwa safi kabisa kuhusiana sisi wa Tanzania, kuhusiana sisi wa Afrika.
Wow. Wow.
Na swali lako nilimalizia tu kwa kusema kwamba nikiona huyu mgeni habadiliki, ana ubaguzi wa kutosha, kitu cha kwanza ninachofanya huwa natoa taarifa ofisini kwanza kwamba jamani, chochote mtakachokiona au kitakachojiri, naomba niwape taarifa 1 2 3 4 5.
Ofisini kwanza.
Hawa wageni ni troublesome, ni cumbersome, tunaitaga troublesome, cumbersome, lakini tunatumiaga neno difficult guest, kwamba sio watu appreciative. Utamuonyesha sharubu dume, atakwambia nataka nimuone sharubu jike. Utamuonyesha jike, yani anataka kutengenezea mazingira ya kazi yako hiyo ngumu. Anaweza hata kukuomba kitu ambacho ni hakiwezekani. Tuko pamoja? Kwa hizo ni changamoto ambazo tunakutana nazo na hivyo ndivyo namna tunavyozihandle.
Kwa sababu sasa tumeongelea wageni, tumeongelea kazi.
Nambari.
Je, au wanyama? Kuna tunaona clips mtandaoni, tembo anasukuma gari, tembo anafanya hivi, tunaita animal encounters. Je, Mr. Chacha, wewe umeshakutana with any animal encounters?
Mimi nishakutana na hizo mara kadhaa na nimekutana nazo nikiwa natembea kwenye zile walking safari, kwa sababu mimi pia huwa nafanya walking safari nikiwa na bunduki ile armed ranger, lakini pia nikiwa kwenye gari, na sio tu kwenye gari la kawaida hizi mnaita box body, lakini pia nikiwa kwenye open game viewer.
Yes.
Open game viewer ni hizi vibanda wazi jamani,
Ambao unaona kabisa.
Tusiachane. Mwingine anakuwa kama vile nusu yuko nje, nusu yuko ndani.
Very true.
Ishatokea mara kadhaa, lakini ambayo ilikuwa ni mbaya zaidi, nakumbuka in fact ilikuwa mbaya zaidi, nilikuwa natembea na wageni kwenye nyasi ndefu, Ahmadi pride ya simba ika boom shell. Kwa boom shell manake ile mmekutana ghafla, wewe wenyewe wafanya hop. Lakini wakifanya namna hiyo huwa wanawapa distance, wanarukia pale, wanaweza wakakimbia waka move kama hatua 5, alafu wakasimama wakarelax, ili kuwa study mood zenu kwamba nyinyi ni watu wabaya au ni watu wazuri. Kwa hiyo wakishafanya namna hiyo, mara nyingi unakuwa umeshawaambia wageni, whatever you doing in the bush, don't run. Ukikimbia maana yake tayari mnyama anakuona kwamba wewe ulikuwa na nia mbaya au anakuchukulia wewe ni chakula. Sio tuko pamoja? Kwa hiyo mara nyingi nakuwa nimeshawapatia wageni wangu briefing, tukiona namna ile wanyama wameruka kidogo, sisi tuna diverge. Sio na back, tuna diverge kuonyesha kwamba hatuna business na nyinyi, tunaendelea kutembea.
We are not here for you.
Lakini sasa lazima uwe na mafunzo ya kutosha ya mambo ya porini, vinginevyo unaweza ukajikuta bukta imeshachafuka na vitu vingine, na wageni pia umeshaona.
Kwa hiyo umekutana na hiyo pride na hiyo ya kwenye gari.
Lakini nyingine ya kwenye gari nilikuwa na honeymooners. Nilipata kuwa na honeymooners katika pori moja la Maswa. Kuna sehemu moja inaitwa Mwiba huko. Kule bwana ni game reserve. Kwenye game reserve kama unafahamu, katika zile categories of protected areas katika Tanzania kuna game reserve, kuna national parks, kuna Ngorongoro, kuna game controlled areas, kuna WMAs. Kwenye game reserve ni sehemu ambazo ziko set aside kwa mambo ya tourist hunting. Sasa kwenye maeneo yote ambayo ni tourist hunting, most likely wanyama wameshapigwa pigwa kidogo.
Kashapigwa kidogo.
Wamepoteza ndugu zao, wamepoteza jamaa zao.
Mm. Wanajua eh.
Kwa hiyo wanapoona gari inakuja wanajua ni wale wale. Kwa hiyo wakati tuko kwenye game drive nikiwa na hao honeymooners, bibi na bwana walamba asali tunawaita, alitokea mbogo somewhere kwenye korongo fulani.
Mm. Mm. Mm.
Yule mbogo akawa anakimbia kama vile amejeruhiwa, anachaji sasa, anakimbia.
Mm.
Sasa mimi kwa uzoefu wangu wa huku kwenye national parks nikajua ata bypass, ataenda zake.
Mm. Mm.
Badala ya kufanya hivyo, alipofika karibu na sisi kama mita 10, badala ya kuelekea straight line na huko alikokuwa anakwenda, akatani kuja kwenye gari. Upande wa kulia nyuma yangu alikuwa amekaa bibi na kushoto alikuwa amekaa bwana.
Mm. Mm.
Yule mbogo, kwa sababu mimi nilijua gari ni nzito na kitu kama hicho, sikutaka kumkimbia, nilijua kwamba ata bypass. Bwana alikuja, alipiga ubavuni kwenye ile gari. Yaani ule mlio, wewe hujawahi kusikia mlio.
Mm. Mm.
Ilitoa mlio sio wa kawaida. Ile bang sound ilikuwa ni kubwa sana.
Mm.
Ile bibi akachanganyikiwa, akapanic. Baada ya kupanic, akaruka upande wa pili, na zaidi ya hapo akataka kuruka akimbie.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilichofanya mimi ni kumwambia bwanake, hold him, hold her. Na mimi nikawahi haraka haraka, tukamkamata wote pamoja kumshikia chini.
Mm.
Alafu nikatoa sauti kidogo ya ukali,
Mm.
stop! Kapiga kelele ya kutosha kabisa, ndio akawa ametulia.
Mm.
Yule mbogo baada ya kupiga, alipiga kwenye chuma, alafu akasogea kama hatua tatu, akalala pale. Alipolala pale akajisaidia na uharo.
Eh.
Unajua mbogo kukojoa au kujisaidia uharo, unajua maana yake nini?
Eh.
Maana yake anapunguza hasira.
Eh. Oh.
Anapunguza hasira. Ni kama sisi kule kwetu Kuriani, yani ukiniudhi lazima nikupige hata nikuumize sehemu fulani, nikiona damu inatoka ndio hasira yangu inapungua.
Ndo hasira.
Lakini sio mimi jamani.
Kwa so mbaya hivyo.
Hiyo ni ethology.
Eh.
Hiyo ni ethology. Tukisoma ethology, tabia, elimu ya behavior, unaelewa ninachomaanisha.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo akasogea pembeni akajisaidia haja zote pale, kwa maana kwamba anapunguza zile hasira.
Very true.
Kwa hiyo na sisi tukawa tumeweza kumdhibiti yule mama, akawa calm. Yule mbogo akanyanyuka akakimbia. Nikawasha gari, bahati nzuri kambini ilikuwa sio mbali lodge, nikamrudisha. Maana yake nini? Hatuwezi kuendelea na safari katika hali ile. Lazima kwanza tupitie kipindi fulani cha ku calm down, alafu niwaelezee kitu kilichotokea na kuwapa matumaini kwamba hakitatokea tena. Ile ni bahati mbaya moja katika milioni moja, na sio kila siku.
Ni kweli, sio kila siku.
Kwa hiyo ni vitu vya kawaida katika maisha ya kuona. Lakini pia nikawaelezea it's the most beautiful experience, ingawa tujaichukua kwenye video, lakini ni experience nzuri sana ambayo na ninyi mtakwenda kuielezea milele kama mimi ninavyoielezea, kwa sababu ni takriban miaka 7 iliyopita.
Mm. Kuna video nzuri sana, watahadisia milele hiyo. Eh, kabisa. Ehe.
Kwa hiyo hicho ndio kilichotokea. Lakini kuna nyingine moja ambayo ni hatari sana.
Sasa nipe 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 nipe.
Bwana, nikiwa Ziwa Victoria kama nilivyokuambia, nilikwenda Mbegani Fisheries kujifunza mambo ya SVO, Small Vessels Operations.
Sawa sawa. Aha.
Kama nilivyosema mimi ni driver cruiser wa baharini pia.
Eh. Mm.
Chombo kilipinduka, ile fiber boat.
Hamna bana.
Mawimbi yaliharibika, tunakwenda kwenye kisiwa kimoja kinaitwa Busira. Ukienda kule Bukoba kuna kisiwa kinachoonekana kwa karibu baharini kikubwa kinaitwa Busira.
Mm.
Kwa hiyo watu tunakwenda kule kuona wavuvi na kufanya zile expeditions za island. Kwa hiyo wakati tunakwenda fiber boat ilipigwa na wimbi pembeni.
Sawa sawa.
Nilichelewa, ilitakiwa ile wimbi nililenge.
Mm.
Unajua unapojifunza masuala ya nani, wimbi linapokuja utakiwa kulikwepa, unatakiwa kulilenga ulikate.
Ah. Ah, ah.
Ukilikwepa maana yake linakugeuza.
La kugeuza.
Sasa nilichelewa kidogo.
Mm. Mm.
Bahati nzuri nilikuwa nimeshatoa zile safety information briefing, tulikuwa tumevaa life buoy, tukapinduka, hatukuzama, tukaogelea na nini, tukapata msaada, tukarudi kwenye nani. Sitaki kuelezea mambo yaliyofuatia, lakini niseme tu kitu kimoja, hakuna aliyepoteza maisha. Kwa hiyo experience kama hizo zinanifanya niwe guide nguli, guide mbobezi, guide mzoefu, guide mwenye uwezo, guide mwenye kujiamini, kwa sababu nishapitia shuruba nyingi sana, terrestrial and marine.
Wow. Mm. Mm. Kabisa.
Tuko pamoja?
Kuna nyingine au umemaliza?
Ziko nyingi.
Ah, basi tuendelee.
Yeah.
Sasa umeniambia umebuild your own brand ya Chacha the Ambassador Guide, na mpaka sasa hivi unafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba kazi zako zinaenda.
Yes. Yeah.
Sasa unapokea hela nyingi, unapata tip kubwa. Of course unapata hela nyingi. Finance na money management inakuwaje hapo kaka? Umepokea tip dola 2,000, 3,000 nini? You have a lot of money. How do you control your money? How do you manage your money? Kwa sababu tunataka kuwafundisha vijana.
Kwanza niseme Tofautiana na wewe kidogo tu, ni vizuri kupingana, sio kupigana.
Mm. Mm. Hamna shida.
Tuna changamoto hii, nilikuwa nimeliweka mwisho kabisa ili nizungumzie katika changamoto, lakini naomba nilielezee kwa sababu nimeuliza prior.
Mhm.
Tunayo changamoto katika industry yetu ya utalii pamoja na sisi guides, kwa sababu tuko ndani ya industry.
Very true.
Revenues kwa maana ya kipato tunachokipata Tanzania as a destination, kinachotokana na tourism au utalii ni kiasi kidogo sana.
Mm. Mm. Mm.
Nitakwambia jambo ambalo litakuwa astonish, litakushtua. Mimi huwa napata kuzungumza na maprofesa wa utalii.
Mhm.
Yuko profesa wangu, naomba kumwacknowledge, nimtaje kabisa kwa jina, Dr.
Mm.
Kokel Merubo ambaye ni profesa mwandamizi kwa sasa, hajawa full professor. Huwa anapenda kuniambia hivyo, Chacha, usiniite profesa, mimi bado ni profesa mwandamizi na bado ngazi moja nifike kwenye uprofesa.
Sawa sawa. Mm.
Yeye anafanya sana tafiti, anakwenda sana Ulaya na kurudi na kufundisha, anafundisha chuo cha wanyamapori Mweka. Huwa nikitaka fact kama nilivyokuambia, bila research sina right ya kuzungumza. Huwa nikitaka fact nampigia au nakwenda tunazungumza, ananielezea fact ambazo ni current. Hivi unajua, wanajua ni mtangazaji, pato kubwa la utalii linalopatikana kutokana na utalii wetu sisi destination Tanzania na Afrika
Mm. Mm.
lote linahamishiwa Ulaya.
Hapana bwana.
Sisi tunabaki na 5% tu. Copy that from me.
Inakuwaje hiyo? Inakuwaje hiyo?
Namna wawekezaji na utalii unavyotengenezwa na WTO, UNWTO, United World Tourism Organization, ni namna zile zile ambazo tunaona World Bank, IFM inavyotengeneza, inavyoadjust uchumi kwa nchi za Afrika ni vile vile, na ndio maana nimetaja hapo, utasikia hapa UNWTO, United Nations World Tourism Organization.
Mm. Mm.
Ni organization ambazo zimekaa pamoja na kuangalia namna gani wataendelea kuifanya Afrika iendelee kuwa subsub, iendelee kuwa chini chini.
Kuicontrol. Mm. Kuididimiza.
Profesa wangu Dr. Kokel Merubo mara nyingi ananiambia, Chacha, pamoja na kelele zote unazopiga mtandaoni, Serengeti shall never die, sijui utalii umekuwa, sijui umeongezeka, tuna wageni sijui milioni 2 mwaka huu na 600,000, sijui plus plus na nini, lakini amini usiamini, mpaka hivi tunavyozungumza ni 5% tu ya pato lote la utalii Afrika ndio linalobaki Afrika na kwenye nchi zetu za Afrika, lakini asilimia zaidi ya 90 95 inahamishwa kwenda huko. Sasa nasikitika kukujibu hivi kwamba pamoja na hiki unachokiona kwamba napata pesa nyingi, napata tipu nyingi, lakini nikwambie tu kwamba bado ni kidogo sana. Nasikitika kusema kwamba bado utalii wetu haujatukwamua kiasi cha kutosha. Ukweli ni kitu kizuri sana ili sote tuweze kukifanyia kazi. Tunachokifanya sasa hivi ni kutafuta ile EFF, Economic Fighting, Freedom Fighting, Economic Freedom Fighting, kwamba pamoja na kwamba tumeshapata uhuru kama wa kisiasa au wa kijamii, lakini tunatakiwa tupate uhuru pia wa kiuchumi.
Mm. Mm.
Uchumi wetu tuweze kushikilia wenyewe, utalii wetu tuweze kuurani sisi wenyewe. Umeuliza kwamba inakuwaje kuwaje? Ngoja nikupe mifano. Makampuni makubwa mengi unayoyafahamu Afrika ikiwemo Tanzania ambayo ni ya tour operators ni ya Watanzania.
Mm.
Sitaki kutaja majina, lakini nikianza kutaja
Ni kweli sio mengi makubwa. Eh.
majina ya wawekezaji wakubwa ambao wamewekeza katika utalii wetu, tuje kwenye zile 5 A's, kwenye zile amalgamations.
Mm. Mm. Mm.
Hebu tuzungumzie airlines.
Mm.
KLM ndio anatuletea wageni hapa, Emirates sijui na wengine wengine, si ndio?
Mhm. Mm. Mm.
Ethiopian sijui na wengine wengine. Tuje kwenye accommodation.
Mm.
Unafahamu, tukiangalia mahoteli makubwa makubwa, tukianza kuyazungumza, wewe afadhali umetaja Grand Melia, sijui Four Seasons, sijui Serena, sijui nani, Lions Paw, sio Tanzania.
Mm. Grand Melia sijui nani hao wote. Eh, wote hao. Mm.
Ukija kwenye tour operators, tuzungumzie makampuni makubwa makubwa, Abercrombie kama ambavyo umeanza kutaja, umenipa flow ya kutaja Singita, sijui Abercrombie, ni watu wachache sana ambao ni Watanzania ambao wana makampuni ambayo yanaweza kucompete na hawa.
Mm. Makubwa makubwa. Eh. Singita. Mm. And beyond unakuta ni worldwide companies zile.
And beyond, you get the point, eh?
Eh, worldwide companies.
Unanielewa? Haya, tuje pia hata kwa wawekezaji wa maduka ya curio shops au kwa mfano African Galleria, ni hawa raia wa kutoka India na wengine wengine.
Yes. Tanzanite nini? India, yeah.
Ukienda hapo cultural heritage hivyo, ni Waafrika gani wa Tanzania ambao wamewekeza vitu vikubwa, grand projects kama hizo?
Very hamna.
Kwa hiyo unanielewa ninachosema kwamba ni 5% tu inayobakia kwetu.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tunapambana pambana hivi tipu tipu na vitu tipu na vitu vingine. Kwa hiyo niseme tu kwamba way forward, kwa sababu hutakiwi tu kulaumu alafu ukae kimya. Mimi ushauri wangu ni kwamba serikali yetu, nchi yetu, Afrika yetu, kwa sababu mimi ni Mwafrika kama nilivyosema, Afrocentric fanatic, tutafute namna nzuri ya kuweza kuwarasimisha, kuwabinafsisha na kuwawezesha Watanzania waweze kuhold au kushiriki uchumi wa utalii wao. Kwa mfano, nikupe mfano.
Very true.
Unamwona Bwana Izoba, serikali ambayo iko strategic inatakiwa iwe na fungu la ruzuku, grants.
Ni kweli, very true.
Bwana Izoba, tunataka tukutengenezee mazingira mazuri zaidi ya wewe kuweza kufundisha vijana wetu waingie kwenye utalii.
Very true. Very true.
Kuna mtu kama Chacha the Ambassador guy, the CHACHA. Bwana wewe unaonekana unaujua sana utalii, unaupiga mwingi. Sisi tunataka tukutengenezee namna fulani ufungue kampuni kubwa ambayo itaweza kucompete na hao wawekezaji ambao, ili mwisho wa siku faida zitakazopatikana zibaki wapi?
Hapa hapa.
Zibaki kwetu, zisihamishwe kwenda nje. Alafu tutakusaidia pia TTB waweze kuletea wageni kutoka China kwa sababu wana maofisi kule, kutoka Europe kwa sababu wana maofisi kule, kutoka Marekani, kutoka Latin America kwa sababu wana maofisi kule, wakuletee.
Wow.
Tufanye kitu cha namna hiyo, ndipo tutaweza kupunguza hili gap. Hebu fikiria 5% katika 95 ni kifo na usingizi. Kwa hiyo mimi nasikitika hili swali umeliuliza, nataka nilijibu mwishoni kabisa katika kutoa ushauri wangu kwa system yangu, kwa serikali yangu, kwa watu, kwa watunga sera, wabunge na vitu kama hivyo.
Kabisa.
Tuangalie namna tutakavyoweza kuwawezesha Watanzania waweze kushiriki uchumi na kuendesha sekta ya utalii. Nikupe mfano mdogo. Mimi nimefanya kazi katika makampuni makubwa makubwa sana kama nilivyotangulia kusema mwanzoni wakati tunaanza kipindi. Nimefanya kazi na makampuni ya makaburu. Kuna kipindi tulikuwa tunapata makaburu ambao wanapita kwa njia za panya, wanakuja kuguide kwenye maeneo ya concessions ambapo hawezi kukutana na marenja moja kwa moja wakawachukulia hatua.
Hamna ba.
Wale makaburu kwa sababu ya rangi yao walikuwa wanalipwa. Mimi nakumbuka niliwahi kufuatilia na kufanya research, kwa sababu nakwambia kwamba no research no right to speak.
Not speak.
Guide mmoja kama mimi professional alikuwa analipwa mpaka dola 5,000 kwa mwezi.
Hamna ba.
Dola 5,000 kwa mwezi.
5,000.
Na hamna kitu anachonishinda, anachonizidi, na uwezo mkubwa zaidi yake. Lakini kwa sababu wao wanabebana na ile faida wanataka kuhamishia kwao, wanalipana mishahara mizuri. Niulize guide wa Kitanzania katika hizo kampuni alipwaje?
Alipwaje?
Ikizidi sana ambaye ni the highest ni 700,000.
Hamna mara Chacha.
Dola 5,000 ukiconvert kwa rate ya sasa hivi ni shilingi milioni ngapi?
Kama milioni 12.
Zaidi ya milioni 12 anachukua kwa mwezi. Lakini mimi nafanya kazi kubwa kwenye ground. Nafanya kazi kubwa sana, nalipwa 700,000.
Almost a fraction of what he's making.
Tufike mahala sasa kama jamii, kama industry, tuwajali magaidi wetu wa Tanzania. Na ikiwezekana serikali ifanye intervention, iingilie. Iseme bwana, tutatengeneza utaratibu. Guide kwa maana ya kwamba ni professional inayotambulika, kiwango chake cha malipo ya chini kabisa cha kuanzia ile minimum, ile starting isiwe chini ya 1,500,000. Alafu wale maprofessionals sasa manguli ambao wamesha save kwa miaka 15, 20 walipo kiwango hicho ambacho wanalipo magaidi kutoka huko bondeni.
Huko nje. Kwa sababu wanaweza kwa hizi rate wanazowachaji wageni.
Isipungue milioni 7,
Mimi nilikuwa na jamaa mmoja hapa wa mlima anaitwa EJ Kilimanjaro, alisema Wamarekani walimuuliza, unamfahamu EJ?
namfahamu yeah.
Anasema wale wageni walimuuliza tu, how much are you guys getting paid?
Ametoboa hapo, ameweka ringi EJ, yeah.
Naye anapenda sana masuala ya Afrocentric. Akasema wale wageni walituambia walitumia almost $40,000 ku pay for that trip, alafu wakapiga mahesabu ule mshahara wa kulipa mapota na kila mtu pale haijatoboa dola 5,000. Kwa hiyo wakasema off the top, hawa watu wakituuzia safari faida yao wanakata nusu, alafu ndo hii ingine inaletwa huku inasambazwa na bado sio yote. Kwa hiyo hizi hela wanazo za kuweza kufanya hivi vitu.
Mimi kuna wageni, sio mgeni, kuna wageni wanaambia kwamba sisi tumeshakulipia mpaka tip. Tumeambiwa kwamba per day guiding fee yako per day ni dola 200 per day. Umekaa na sisi siku 7, kwa hiyo tunajua umelipwa. Hiyo ni guiding fee, sio mshahara. Guiding fee per day tunajua umeshalipwa dola 1400. 200 mara 7. 1400. Hiyo ni mbali na mshahara. Kwa hiyo tukikupa hii tip ya dola 100 leo, haimaanishi kwamba ndio tumekupa tip yote. Hii tunaagana, we shaking hands. Tutakuja siku nyingine, umekwenda extra mile Chacha. Lakini tulishalipa dola 200 kila siku ya guiding yako.
Alafu kule ofisini unaambia
Kwa nini unaongea na wageni hayo maswala? Kwa nini unaongea na wageni hayo maswala? We fire.
unataka kuniibia wageni.
Ndio maana mimi nimeamua kuwa freelance kwa sababu sitaki kuwa fired kila saa unaambiwa fire. They speak fire to you all the time every day.
Negative energy.
Yaani unaishi inferior life.
Mimi I don't wanna be inferior. Mimi ni Mtanzania, mimi ni Afrocentric, mimi ni guide mbobezi, najiamini na self esteem na self confidence.
High vibration.
Sina sababu ya kuwa inferior, kumnyenyekea mtu, kwa sababu najua ninachokisimamia, imani yangu na ndio ukweli. Sisi guide ni ambassadors. Serikali yetu Tanzania inatakiwa ituangalie, inatakiwa itutetee, inatakiwa isimamie au tour operators wasiendelee kutunyonga kila siku inayokwenda, kwa sababu sisi ndio tunaotangaza utalii wa nchi yetu nje ya nchi kupitia wageni ambao wanakuja Tanzania.
Sasa Mr. Chacha, let's take a short break, alafu tuje tuendelee na part yetu ya tatu.
Asante sana.
Nimependa sana vitu unavyotupa leo.